Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa movement ya Samialism Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Mbele yetu hapa tunao wana Samialism ambao tumekutana leo. Tulikuwa tunapata semina ya biashara na ujasiriamali hapa Mlimani City, lakini pia tumeongelea hizi ala nne wazione kwenye maisha yao, yaani ustahimilivu, kujenga upya, maridhiano, mabadiliko kwenye maisha yao. Na tumekubaliana kama sisi Samialism leo tunaona kampeni zinaendelea za Chama cha Mapinduzi kushika hatamu ya uongozi. Tumekubaliana wote ni kwenda kusema mambo yote makubwa aliyoyafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake, lakini bado pia kuhimiza vijana kwenda kupiga kura. Naomba niseme hasa hususan kwa vijana, vijana wengi wamekuwa na changamoto ya kutokujitokeza kwenda kupiga kura pale unapofika wakati wa kwenda kupiga kura. Na nataka niseme tunakwenda kuweka mamlaka. Ikitokea hujamchagua mbunge, hujamchagua diwani, hujamchagua rais, si ndio? Alafu hizi mamlaka wamechagua watu wengine, mwisho wa siku zimekuwepo, maana yake wewe hauna chako pale. Sasa inapokuja kutokea sasa una changamoto kwa diwani, una changamoto kwa mbunge, una changamoto kwa rais, alafu wewe hukumchagua, automatic hata Mwenyezi Mungu anakuona una kasoro. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwahamasisha vijana wote nchi nzima kujitokeza wakati wa kwenda kupiga kura, kupiga kura na kuwachagua wabunge, madiwani pamoja na rais. Na sisi Samialism tumemwona Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotekeleza. Tunaona miradi mikubwa ya kimkakati imetekelezwa, tunaona usalama umeimarika. Hata hapa Dar es Salaam tulipo tunaona barabara za mwendokasi zinaendelea kutengenezwa, tunaona magari mwendokasi yameshaingia, tunaona majengo makubwa yanaendelea kama mashule, bandari imeimarika, lakini pia mahospitali yameimarika, barabara humu nini mitaani zimeimarika. Na huyu Dr. Samia Suluhu Hassan ni udugu wetu, kama ambavyo tunaona falsafa yake, tunaona sehemu ya udugu. Na hivyo sisi Samialism tuna imani kubwa ya Oktoba 29 tunatiki.